Niite Nina, binti pekee kwa wazazi wangu. Mimi nimelelewa na single mama. Sio kwamba baba yangu alikataa kulea ujauzito, hapana. Yaani baba yangu alifariki pale tu nilipofikisha umri wa miaka 2. Naweza kusema mama yangu ni superwoman wa maana sana. Amepambana kwa kila hali kuhakikisha kuwa napata mahitaji yote muhimu. Mama yangu Nina yuko tayari kutembea peku kwenye jua kali, lakini mimi nivae viatu. Alikuwa tayari kulala njaa, lakini mimi nishibe. Alikuwa tayari kuvaa nguo chakavu, lakini mimi nivae nguo nzuri. Niseme kuwa nimeishi nikiwa naangalia jinsi gani mama yangu anahangaika na kuteseka. Mwanzo sikuwa naelewa kutokana na utoto, lakini kwa siku zilivyozidi kwenda, nilikuja kugundua kuwa mama yangu anateseka sana kwa ajili yangu. Kauli mbiu ya mama yangu ilikuwa Nina soma sana. Nina hakikisha kuwa umwache elimu aende zake. Zatima, hakikisha kuwa unakuwa na testimony nzuri kuhusu elimu yako. Kwa upande wangu naomba nijipe maua yangu bana. Nilikuwa msichana fulani hivi, mwelewa, msikivu na mwenye utu na utulivu wa hali ya juu. Nina mimi nilijua kushika maneno ya mama yangu. Niliweka akili yangu yote kwenye masomo. Nilijiepusha na mahusiano muda wote kutokana na mafunzo ambayo nilipatiwa na mama yangu. Katika masomo yangu nilifika kidato cha 4 na niliweza kufaulu vizuri sana. Nilipata marks za juu ambazo zilinihusu mimi kuendelea na elimu ya advanced level. Ufaulu wangu ilikuwa ni furaha kubwa sana kwangu na kwa mama yangu. Lakini pia same time ugeuka na kuwa na umivu pale tu nilipojua kuwa sitaweza kuendelea na kutokana na mama yangu kukosa pesa. Kwa kipindi hiko nilipambana na mama yangu kila kona kuhakikisha tunapata pesa za kuniendeleza mimi shuleni, lakini haikuwa rahisi na hii haikunikatisha tamaa. Niliona wazi kuwa ndoto zangu za mimi kuwa nesi mkubwa zimeshakufa mapema sana. Niliamua kukata tamaa kabisa na kuendelea tu na maisha mengine. Kwa kipindi hiko nilikuwa sijali uzuri wangu hata kidogo na niliangalia sana maisha. Nilimsaidia mama yangu kuuza mboga mboga mitaani ili tuweze kupata pesa ya kula, lakini pia pesa ya kodi. Hatimaye mwaka mzima ulipita, Nina mimi nikiendelea kupigwa na jua kwa kuzunguka mtaani na mboga mboga. Kwa wakati huo wanafunzi wenzangu walikuwa wameshaingia kidato cha 6 na mimi niko tu mtaani. Ukija kwa mashosti zangu wa mtaani, walifanya kila aina ya sherehe, walipendeza na kila kitu. Kuna muda nilitamani kuwa kama wao, huku nikiamini kuwa wana maisha mazuri sana kuliko mimi. Swala la kuwa kama wao pia lilishindikana kutokana na mama Nina kuwa mkali na kunisimamia katika nyenendo zangu zote. Kama kawaida, mimi na mama yangu huwa tunaingia mtaani pamoja na kurudi nyumbani pamoja. Mama yangu hakuwahi kuniacha mtaani mwenyewe, yani alinilinda kila kona. Mimi na mama Nina tukiwa mtaani, niliamua kumuuliza mama yangu maswali ya kizushi tu. Hivi mama, utakuwa unatembea na mimi hivi mpaka lini? Nina, umeanza kutembea na wewe ukiwa unamaanisha nini? Na unajua kabisa tupo kwenye biashara. Mama, hujanielewa. Namaanisha yeye kuongozana kila kona kama kuku na vifaranga vyake. Haya, mimi ni kuku na wewe ni kifaranga. Binti, nafikiri umenielewa. Lakini mimi nimeshakuwa mtu mzima. Saizi wewe ungepita kulia nami ningepita kushoto, kila mtu angepata wateja wake. Kifaranga tulia, kunguru ni wengi mjini. Mama alinipa jibu moja la mwanaukome, nikajikuta nikitulia tu, maana sikuwa na namna wakati huo. Zena, we Zena. Ilisikika sauti nzito kabisa ya kiume ikiitilia jina la mama yangu. Basi mimi na mama tukageuka na kuangalia kwa makini ni nani aliyekuwa anamuita mama kwa jina lake, ikiwa mtaa mzima wanamjua kwa jina la Mama Nina. Kitendo cha kugeuka tu tuliweza kukutana na mbaba fulani hivi, umri umeenda kiasi, lakini pia ni kama pesa ilimstiri hivi, hivyo akaonekana kuwa ni mbaba wa kisasa sana. Mamangu alifurahi sana na kwa furaha alionayo akatupa beseni la mboga na kumkimbilia mwanaume huyo.
Walai nilipigwa na butwa, yani mama yangu alivyojali biashara yake, alafu leo hii anaitupa chini kwa ajili tu ya mubaba ambaye sikuwa hata nikimjua. Kwa furaha wawili hao wakakumbatiana na kuanza kusalimiana. Zena, sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kukuona aisee. Yaani da, kweli milima ikutani lakini binadamu tunakutana. We mtu jamani, ndio umebadilika hivyo? Mama yangu alimuuliza mbaba huyo kuonesha kuwa wanajuana sana. Kwa upande wangu, nikibaki kuwa mpenzi mtazamaji tu, nikibaki nikimwangalia na kusikiliza maongezi yao. Anyway, nafikiri tuna mengi sana ya kuongea kwa kweli. Na kama una muda naona tufanye leo, maana kesho naweza kurudi da majira ya jioni. Alizungumza mbaba huyo. Ehe, kumbe na Molo ulishatokaga kabisa? Ya, nimetoka kitambo sana isee. Na huyu unayefanana naye ndo mjomba nini? Aliuliza mbaba huyo huku akionyeshea kidole. Ndo huyo mmoja kama yai mwaya. Zena, usiniambie kuwa uko na mtoto mmoja tu. Ndo huyo Mungu aliyenijalia. Stori zilizidi kunoga kati yao na wakanisahau kabisa. Nilichoka hatari, kiu cha maji kilishika nafasi yake na njaa kabisa. Nilikuwa natamani hata kuzimia. Baada ya makubaliano yao, mimi na mama yangu tukaongozana na baba huyo mpaka alikopaki gari yake na safari ya kwenda nyumbani kwetu ikaanza. Tulifika nyumbani na moja kwa moja tukaingia ndani. Nyumbani kwetu hakukuwa na sebule wala nini. Yaani tulikuwa tuna chumba kimoja tu, ambapo umomo kuna jiko, umomo ni chumba cha kulala lakini pia ni sebule. Karibu sana Benson Chato. Mama alimkaribisha mgeni wake kwa kutaja majina ya kwenye cheti cha kuzaliwa. Zena, niache bana. Sasa hivi jina la Benson nishalisahau. Kila kona ni Baba Idi. He, we acha we. Na wewe una watoto wangapi? Ninao wanne, watatu wa kiume wakubwa sana. Maana mkubwa amejaliwa, wa pili yuko chuo mwaka wa 3, na watatu yupo kidato cha 6 sasa. Na wanne ndio wa kike sasa. Binti yangu kipenzi anaitwa Mianao, ana miaka 8 tu. Kapo darasa la 3. Ehe, ongera bana. Asante, ila umenishangaza sana. Yaani miaka yote hiyo bado na mtoto mmoja tu. Tena umri wake kwa haraka haraka ni sawa na mwanangu Idi huyu wa 3. Ah, mambo tu ya kidunia. Maisha yapo kasi sana. Hatimaye nimezeeka. Zena bana, umezeeka wapi wewe? Sema hujaacha kujiweka nyuma nyuma. Unajua ni kitambo sana, lakini nakumbuka kila kitu. Hivi Daniel mlishia wapi jamani? Mshikaji wangu bado namkumbuka sana. Mama aliangalia chini kwa muda kisha akajibu. Ah, ndio baba mzazi wa Nina, lakini mipango ya Mungu bana. Alifariki Nina akiwa na miaka 2 tu. We, Danieli. Ah, unatania bana. Da, mshikaji wangu. Imeniuma sana hiyo. Basi huzuni ikaanza kutawala. Kuna muda nilihisi kuboweka, lakini umbea ulifanya niendelee kusikiliza tu. Kwa haraka haraka, mama na mbaba huyu, sijui ndio Baba Idi, ni watu ambao walisomaga wote miaka hiyo huko nyuma, lakini ndio hivyo, Baba Idi katoboa. Alafu mama Nina yuko Mbwimbwa, yani katoborewa. Mama yangu alimsimulia vingi sana baba yule mpaka kuhusu elimu yangu. Nafikiri nitachukua majukumu ya rafiki yangu juu ya Nina, alizungumza Baba Idi na kunifanya nikae vizuri ili nimuelewe nini anaongelea. Sijakuelewa. Mama pia aliamua kumuuliza. Namaanisha kuwa nahitaji kumsomesha Nina. Umri wake bado mdogo sana na hajachelewa kuendelea na masomo. Nilishindwa kuzuia furaha yangu na kujikuta nikipiga kelele kwa nguvu sana na kuwashtua wote. Ah, Benson, unanitania. Mama alishindwa kabisa kuamini, hivyo akabaki kumuuliza maswali mfululizo. Baada ya kila kitu, mama na Baba Idi walikubaliana kuwa Baba Idi atanisomesha nikiwa hapo hapo na mama yangu. Nilifurahi sana kwa kweli. Baada ya maongezi kuisha, Baba Idi aliaga na kuahidi kuwa atarudi siku inayofuata kabla hajarudi mjini Dar es Salaam.
Furaha ambayo nilikuwa nayo naweza kusema kuwa haikuwa ikielezeka. Mama yangu Mwaya, mtu na dini yake, alipiga goti na kumshukuru Mungu kwa kila alichotutendea, ikiwa sisi tulishakata tamaa kabisa. Majira ya usiku, mimi na mama yangu tukiwa tunapata chakula, mama hakuonekana kuwa sawa kabisa, hivyo nikamuuliza, Mama Nina, unawaza nini? Mambo ni mengi ya kuwaza. Nawaza mambo muhimu juu yako. Mama nawe, kila kitu kipo sawa kwa sasa. Yaani suni tu ninaenda kuanza masomo. Tena amekuja wakati mzuri sana, wakati ambao masomo ya mwaka mpya ndio kwanza yameanza. Mama alinikata jicho moja matata, nikajikuta nikijishtukia tu na kusogea pembeni, maana ashindwi kunipiga mbao. Katika vitu ambavyo mama yangu havipendi, basi ni mdomo mrefu. Nikisema mdomo mrefu namaanisha kuongeaongea sana, na ukija upande wangu walai mimi naongea mno. Unabwabwaja tu wala ufikirii. Kitu ambacho hujui ni kwamba niliwahi kutelekezwa na mjomba wangu kwa staili hiyo. Aliniahidi kunisomesha, lakini alivyoenda mjini tu akanisahau. Hapa nawaza yasije akakukuta yaliyonikuta mimi. Ila mama jamani, kwani wewe haumwamini rafiki yako? We kichwa box wewe, nitakuja kukupasua iko kichwa chako. Yaani ni ngumu kuelewa. Hapa akija naongea naye ukasome huko huko. Mama na wewe unabaki na nani sasa? Nina, kwani mimi na wewe nani amemwanza mwenzie? He, basi. Siku iliyofuata majira ya saa 2 asubuhi, Baba Idi aliwasili nyumbani kama ambavyo aliahidi. Na kwa namna moja au nyingine aliona kuwa Baba Idi ni mtu ambaye anaenda sambamba na ahadi zake. Walizungumza mawili matatu na mama yangu na mwisho Baba Idi akakubali kwenda na mimi Dar es Salaam. Nyie nilifurahi zaidi kwanza na zile sifa zake ambazo nazisikia. Ui, nilijikuta nikiona kama nachelewa hivi. Saa 10 nitakuja kukufuata, so jiandae. Baba Idi alinipa maagizo kisha akaondoka. Ila ushamba ni mzigo jamani. Niliingia mtaani na kuanza kuwatafuta marafiki zangu. Kila nilionana naye sikuacha kumwambia kuwa naenda Dar. Majira ya saa 10 Baba Idi akafika nyumbani na kunikuta nikiwa namsubiri. Nilikuwa nishajiandaa na waka hatari. Sio kwamba nawaka nimependeza, hapana. Mafuta ya nazi yalikuwa yanafanya kazi yake. Nilimwaga mama yangu nikiwa na huzuni sana, maana nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Kwa upande wa mama, yeye aliamua kujikaza tu, ingawa alikuwa na maumivu makali sana. Ila kumbe Dar na Moro sio mbali kabisa, yani ndani ya masaa 4 tu tulikuwa tayari tushafika kwenye jiji la kelele. Nilibaki nikishangaa huku na huku. Mama hakuacha kupiga simu na kuuliza kama tumefika. Kwa uwezo wa Mungu tulifanikiwa kufika nyumbani kwa Baba Idi, au unaweza kumwita Mr. Benson. Nyumba yake ilikuwa kubwa sana na ilikuwa ni ya ghorofa 2. Karibu sana Nina, jisikie upo nyumbani. Baba Idi alinikaribisha tukiwa ndani ya gari, yani bado hatujashuka. Asante Baba Idi. Hahaha, Nina bana, hiyo Baba Idi ni mama yako tu ndio anaruhusiwa kuniita na watu wengine, lakini wewe utapaswa kuniita baba kuanzia sasa. Nilijikuta nikiona aibu, nikainamisha shingo yangu na kwa sauti ya chini nikajibu, sawa baba. Basi tukashuka kwenye gari na kuingia ndani. Kuna watu wanaishi maisha luxury sana walai. Hiyo sebule ni hatari. Nilijikuta nikiganda na kuanza kutembeza macho yangu tu ambayo yalizunguka huku na huku yakisoma mazingira ya sebule hiyo. Baba. Ilikuwa ni sauti ya binti mdogo ambaye kwa haraka nilijua kabisa huyu ndio Mia kutokana na maelezo ya baba yake. Kwa haraka nilijua kuwa familia ilimmisi sana baba yao, maana wote walijawa na nyuso za tabasamu pale tu walipomwona baba yao. Mwanamke mwenye asili ya Uarabu aliinuka kwenye kochi na kumsogelea Baba Idi. Walikumbatiana kwa nguvu na kukisiana midomo kwa midomo. Kwa upande wangu niliamua kufumba macho tu kwa kweli, maana mambo hayo ni mageni kwangu.
Rinda, Rinda. Baba Idi aliita jina hilo kwa kupaza sauti, na baada ya muda mfupi akaja mdada ambaye alivalia sare za jikoni. Abe baba, aliitika Rinda. Msaidie mwenzio mizigo na uende naye chumbani kwako. Hakikisha anakoga, kuanzia sasa ni roommate wako. Mke wa Baba Idi aligeuka na kuniangalia kwa dharau sana, lakini niliamua tu kutulia huku nikiamini kuwa ni akili yangu tu ndio ina mawazo ya hovyo. Linda alinipeleka chumbani kwake, niliweza kuoga na kubadili mavazi, kisha sote tukaungana kwenye meza ya chakula. Tukiwa tunaendelea kula, Baba Idi alianza utambulisho pale. Ndipo nikajua kuwa Linda ni mdada wa kazi za ndani. Lakini pia Baba Idi alitumia wakati huo kunikaribisha rasmi kwenye familia yake, huku akiwapa kastori kafupi kuhusu urafiki na mama yangu. Karibu sana Nina, na ujisikie upo nyumbani. Hii ni familia yako mpya, alizungumza mke wa Baba Idi akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Nyie, twende mbele turudi nyuma. Baba Idi ana vijana wazuri sana, haswa huyu mkubwa wao. Nilijikuta nikimwangalia kwa muda mrefu mpaka nikajishtukia. Ngoja niwatambulishe familia yangu mpya sasa. Kuna Baba Idi, Mama Idi, theni kuna kaka mkubwa ambaye anaitwa Enoki, wa pili aliitwa Dino, watatu ndio huyu Idi, na wa mwisho ndio kabinti Mia. Kwa mara ya kwanza Nina mimi nikalala kwenye nyumba ya kitajiri, nyumba fulu kiyoyozi, kitanda kikubwa hatari. Usingizi ulionekana kuwa wa shida sana kwa upande wangu. Shoga yenu nilishazoea kulala na mama yangu tu. Msikilizaji, asubuhi na mapema niliamka na kuanza kumsaidia Linda kazi za pale home, maana kila kitu anafanya mwenyewe tu. Nikiwa nafutafuta vumbi pale sebleni, niliweza kumwona Enoki akishuka chini. Ni wazi kuwa alikuwa akielekea kazini, kwani alivalia mavazi ya kiofisi. Shikamoo kaka Enoki. Nilimsalimia tena kwa kukunja goti kidogo. Enoki aliniangalia kwa muda, kisha akanifokea kwa kusema, niondelee uchoro mie. Nikajikuta nikikosa hata nguvu ya kuendelea kumwangalia. Nilishusha uso wangu chini na kumwacha tu aondoke, maana ni kama ameamka na kisilani. Huyo ndio Enoki bana, mkaka mzuri lakini matendo sasa. Alizungumza Linda ambaye alikuwa nyuma yangu. Nilitamani kumuuliza maswali, lakini moyo ulisita kabisa. Nikajikuta nikitabasamu tu, kisha nikaendelea na kazi zangu. Baada ya muda niliweza kumwona Baba Idi akiwa na mkewe, lakini pia aliongozana na watoto wake wawili ambao ni Idi na Mia, huku wote wakionekana kutoka. Shikamoo mama, shikamoo baba. Niliwasalimia kwa heshima zote huku nikipiga goti kidogo, si unajua tena kujikosha kwamba ni binti mwema sana. Si tunaingia kwenye majukumu, lakini pia nitatumia wiki hii kukutafutia shule, alizungumza baba, kisha yeye na familia yake wakaondoka. Siku hiyo nilikuwa mpweke sana. Muda huo nilibaki nikimkumbuka mama yangu tu. Nilichowaza zaidi ni pale kukumbuka kuwa atakuwa anazunguka mtaani peke yake huku akichomwa na jua kali. Nikiwa nimekaa zangu tu kwenye bustani nzuri ya maua ambayo ilikuwa ndani ya jumba hilo la kifahari, ghafla akaja Dino, mtoto wa pili wa Baba Idi. Dino alisimama kando yangu kwa muda kisha akazungumza. Upweke kwenye makazi mapya ni kitu cha kawaida sana, lakini pia hakikisha kuwa upweke hauchukui fikra zako zote na kufanya ukakosa amani inayostahili. Niliinua macho yangu na kumtazama Dino. Ila huyu baba jamani, yuko na watoto mahandsome sana. Si anataka tu kuvuruga akili yangu mundani. Unajisikiaje? Dino aliniuliza kisha akakaa pembeni yangu. Niko vizuri. Nasoma mazingira ya jiji la Dar es Salaam bana. Dino aliniangalia kisha akacheka na kusema, mazingira gani unayosoma kwa staili hiyo? Binti, upo ndani na unasema unasoma mazingira ya Dar, acha kunichekesha basi. Kwa namna moja au nyingine, naweza kusema kuwa Dino ni mtu tofauti sana. Yaani alitofautiana na wenzie. Kwanza ni mcheshi sana.
Utulivu, lakini pia ana utu wa hali ya juu. Ingawa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupiga naye story, lakini nilijikuta nikienjoy sana. Yaani Dino anajua jinsi ya kuishi na watu, lakini pia kumfanya mtu ajisikie vizuri. Majira ya jioni, familia nzima ilikuwa imesharudi nyumbani. Kwa upande wangu, nilijikuta nikishindwa kabisa kuzoea, hivyo mara nyingi nilijikuta jikoni nikimsaidia Rinda kazi. Ukiachana na utu wa Dino humu ndani, unakutana na utu wa Rinda na Baba Idi. Hawa wengine naomba niseme kuwa ni pasua kichwa. Idi na Enoki ni watu ambao sio rahisi kabisa kuwazoea. Ukirudi kwenye upande wa mama yao, niseme kuwa sijawahi kujua kuwa ni mtu wa aina gani. Akili yangu ilishindwa kabisa kumjua, kwani ni mtu anayebadilika badilika sana. Msikilizaji, baada ya wiki mbili hatimaye niliweza kupata shule. Niliweza kupelekwa shule moja na Idi. Maandalizi ya mimi kuanza shule yalifanyika haraka sana. Nilijikuta nikifurahi mno. Hatimaye siku ya mimi kuanza masomo iliwadia. Niliamka mapema sana na kuvalia sare zangu mpya za shule. Raha ambayo nilikuwa nikijisikia ilikuwa haielezeki jamani. Kuna muda nilikuwa naona kama nachelewa hivi kufika shuleni. School bus iliweza kuwasili, kisha mimi na Idi tukapanda na kuanza safari ya kuelekea masomoni. Hizi sare zimenipendeza sana, si ndio? Nilimuuliza Idi ambaye nilikuwa nimekaa naye siti ya pamoja. Usinipigie kelele. Kwani ni mara yako ya kwanza kuvaa sare za shule? Au ndo ulimbukeni wa kusoma shule za pesa ndefu? Msikilizaji, kuuliza tu ndio napewa majibu kama hayo. Sasa ulimbukeni wangu ni nini hapo? Nilijikuta nikikosa nguvu kabisa. Nikajikuta nikiwa mtulivu sana ili tu kuepusha kumkera Idi ambaye akuonyesha kabisa kufurahia na mimi kusoma naye shule moja. Siku ya kwanza shuleni ilikuwa ngumu sana warai. Kwanza wanafunzi niliokutana nao wote ni maisha ya juu. Ukiachana na maisha ya juu ni watu ambao wanajisikia sana. Imagine unamsalimia mtu anakuuliza unasoma kwa scholarship au wazazi wako wanakulipia. Nilimaliza siku nzima nikiwa mwenyewe, sikuwa nimepata hata rafiki tu wa kuzunguka naye. Mazingira ya shule pia sikuwa nikiyajua, hivyo mara nyingi nilimfuata Idi na kumuuliza, lakini sikufanikiwa kupata majibu mazuri kabisa, na ndiyo aliniongezea upweke tu. Majira ya jioni sote tulirudi nyumbani. Ile nafika tu nikakutana uso kwa uso na Enoki ambaye alinishika mkono wangu kwa nguvu na kunivutia mpaka chumbani kwake. Yala, unaniumiza bwana. Nililalamika kutokana na jinsi ambavyo alikuwa akininyonga mkono wangu. Hata ukiumia una thamani gani? Anyway, nguo zangu ni chafu sana na kesho nahitaji kusafiri. Nadhani itapendeza kama utafua saizi kabla hujafanya kitu kingine. Kwanza nilishtuka sana. Yaani nina mimi nianze kumfulia nguo libaba kabisa, tena jitu lizima kabisa, linajua kipi kibaya na kipi kizuri. Nilijikuta nikichukia sana warai. Nilimwangalia kwa muda na mwisho nikatabasamu na kumuuliza, unachoongea unamaanisha? Mimi na wewe tunataniana kuanzia lini? Nilitamani kukataa, lakini pia nilitamani kumpa maneno hayo ambayo nilitaka yamuumize tu. Mwisho nikakumbuka kuwa niko nyumbani kwao na niko napata msaada tu. Kwa sura ya upole na sauti ya utulivu nikamuuliza, nguo ziko wapi? Enoki alisogelea tenga la nguo zake ambapo kulikuwa na nguo nyingi sana. Niliziangalia kwa muda na kujiuliza kimoyomoyo, hizi nguo amevaa mwezi mzima au? Nilikosa hata hayo majibu, maana nguo zilikuwa nyingi sana. Nilichukua nguo na kutoka nje nikiwa na hasira sana. Nilienda moja kwa moja mpaka sehemu ya kufua na kuanza kufua huku nikiwa nimevalia sare zangu za shule. Mungu mkubwa bwana, na mwanamke ni mwanamke tu. Uzuri wa mama yangu alinilea vyema sana. Mama alinifundisha kila aina ya kazi, hivyo nilifua na kumaliza kwa wakati kabisa. Majira ya usiku, familia nzima ikiwa imeshamaliza kupata chakula, watu wote walikaa sebuleni wakiangalia movie, isipokuwa mimi tu ambaye nilikuwa niko chumbani nikijisomea.
Nikiwa bize najisomea, ghafla niliweza kusikia jina langu likiitwa kwa nguvu sana mpaka nikaogopa. Kwa wasiwasi niliitika na kwa mwendo wa haraka nikafika sebleni, ambapo nilipofika tu kila mtu akanikazia macho kana kwamba ndo mara ya kwanza wananiona. Mama Idi aliinuka kwenye kochi lake na kujisogelea kisha akaniuliza, "Uliingia chumbani kwa Enoki leo?" "Ndiyo mama," nilijibu pasi na kuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. "Na ulifata nini kwenye chumba cha mtoto wa kiume? Yaani ni nani amekuruhusu uingie?" Nilitaka kusema ukweli, lakini Enoki akanipatia ishara ya kunitishia na kunifanya nishindwe kujibu na kujikuta nikikaa kimya tu. Hauna majibu ya kunipatia, si ndio? Haya, naomba pesa ambazo umechukua chumbani kwa Enoki. Pesa? Nilijikuta nikishtuka sana warai. Kwanza sijui walikuwa wanaongelea pesa gani na sikujua nini kinaendelea haswa. Kitendo cha mimi kushtuka na kuonesha kuwa sijui kitu kiliniponza sana. Nikajikuta nikienda chini kama mzigo, kwani kibao kilipigwa kwa mshtuko sana. Muda huo familia nzima ilibaki ikiniangalia tu, utazani wako kwenye ukumbi wa maonyesho. Baba Idi ndiye mtu pekee ambaye alinionea huruma na kwa haraka akainuka kwenye kiti na kuja kuniinua pale chini. Kisha akamgeukia mke wake na kumuuliza, "Nini unafanya?" Mama Idi kwa sauti ya juu kabisa akajibu, "Nini kuhusu nini? Mie nilikwambia huyu binti uliyemtoa huko, sijui Msamvula Chole, sijui wapi, sijui wapi huko, utakuja kuleta shida. Ukaona mimi nakutania au? Hilo sio jibu la swali langu mke wangu. Humu ndani tunaishi wengi sana. Kwa nini vidole vyote unamnyoshea Nina?" Kwa upande wangu nilijikuta nikilia tu. Moyo wangu ulijikuta ukiwa kwenye maumivu makubwa sana, maumivu ambayo sikuwahi kufikiri kuwa nitakuja kuyapitia mapema kiasi hiki. Basi Baba Idi akanishika mkono na kunipeleka chumbani na kuniambia nipumzike au niandae maandalizi kwa ajili ya shule siku ijayo. Kwa namna moja au nyingine waliweza kuharibu usiku wangu kabisa. Nilishindwa kuendelea kujisomea. Nilijikuta nikiwaza na kuwazua na kujiuliza ni kwa nini wamenisingizia kuwa nimeiba pesa na kwa nini Linda awe mshahidi ikiwa ni uongo mtupu. Nilikosa majibu kabisa. Muda huo huo niliweza kusikia miguu ya mtu akitembea kuja sebleni. Nilichofanya ni kugeuka upande wa pili na kulala, kwani sikutaka kubishana au kuongea na mtu. "Nina, umelala?" Ilikuwa ni sauti ya Linda ambaye aliuliza swali hilo pale tu alipoingia chumbani. Nilitamani nisimjibu kitu, lakini nilijikuta nikipata hasira za hatari na kuanza kumfokea. "Ulitaka nifanye nini binti?" "Oh, nilitaka kujua kama uko sawa au la kutokana na kitu ambacho kimetokea." "Linda, niko sawa mai wangu. Haya mambo sio mageni kwangu hata kidogo. Kama ulitarajia kunikuta nikilia, sijui na huzunika, jua kuwa umeferi." Nilipomaliza kubwata, nikajitupia kitandani na kutaka kulala, lakini ghafla nikakurupuka na kuzungumza. Na kingine, kaa mbali na mimi. Linda, leo nimekuacha, lakini siku nyingine nitakuponda ngumi za kila rangi na hutaamini. Mikwara mingi kweli, ila twende mbele turudi nyuma, nimechukia mno. Yaani mtu from nowhere anatokea tu na kunizushia kesi. Da, ila umaskini mbaya sana. Msikilizaji, asubuhi na mapema ya siku iliyofuata nilisaidia kazi mbili tatu, kisha nikajiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. Kwa kweli kwa siku hii nilikuwa serious sana, nilijua kubalansi shobo zangu. Picha linaanza, sikumsalimia Enoki wala huyo Idi. Niliwapita kama siwajui. Nilibaki nje nikisubiri school bus huku niweze kufika shuleni. Basi iliweza kufika na safari ya kwenda shuleni ikaanza. Kwa siku hiyo niliweza kupata marafiki wawili wa kike ambao walikuwa wakisoma darasa moja na mimi. Majira ya saa 4 wanafunzi wote walitoka nje ya madarasa kwa ajili ya kupata chakula kidogo. Kwa upande wangu sikuwa na hamu ya kula hata kidogo. Kuna namna nilikuwa nahisi kama tumbo langu limejaa sana. Nikiwa nimekaa chini ya mti Naendelea kusoma mazingira pale shuleni, ghafla alikuja mkaka ambaye kwa haraka nilipomwangalia niliona kuwa sura yake si ngeni kwenye mboni ya macho yangu. Hero Nina, alinisalimia mkaka huyo kwa kutaja jina langu kabisa. Niliinua macho yangu na kuangalia vizuri, kisha nikajibu, hai, mambo? Poa, naona umetulia peke yako. Nilitabasamu kisha nikamjibu, kabla hujakaa, naomba kujua umejuaje jina langu? Oh, hilo tu. Nilijua jana ulipokuwa ukiongea na Idi pale. Hata hivyo mimi ni rafiki wa karibu kabisa na Idi, niite Joan. Joan alionekana kuwa mkaka mchangamfu sana. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema kuwa nimeenjoy uwepo wake kwa wakati huo. Maisha yaliendelea kusonga mbele, ingawa yalikuwa magumu sana kwa upande wangu. Nilikuwa nikipitia manyanyaso ya kutosha kutoka kwa mama mjengo, yani mama Idi, kwa Idi mwenyewe na pia kwa Enoch. Maisha yangu kwenye familia ya baba Idi ndio yameweza kuonesha kuwa mtu anaweza akakuchukia pasi na kuwa na sababu ya msingi, yani mtu anaamua tu kukuchukia. Ikiwa ni siku ya Ijumaa na ni siku ya michezo shuleni, nilikuwa bize na rafiki zangu tukishangilia wakaka waliokuwa wakicheza mpira. Ghafla akaja Idi na kuniwasha kibao kimoja matata sana, tena mbele ya watu. Nilishtuka sana na kubaki nikiwa nimeshikilia shavu langu. Kwa sauti ya utulivu nikamuuliza, kosa langu nini kwani? Idi aliniangalia kwa hasira mno, kisha akanijibu, mimi ni ndugu yako tangu lini? Mbona unapenda kunichafulia jina langu wewe? Yaani unakaa huko na kuanza kusema kuwa mimi na wewe ni ndugu. Nitakuja nikuchakaze uso wako, usinizoee kabisa. Walai, manyanyaso kutoka kwa Idi yalishafika shingoni. Kwa namna nilijikuta nikipata hasira sana. Kwa haraka nikanyanyua mkono wangu na kutaka kumchapa kibao Idi, lakini aliniwahi na kunichota mtama ambao ulinipeleka chini kama mzigo. Muda huo huo akaja Joan na pasi na kuuliza kitu, akamchota mtama Idi. Nilibaki nikiwa nimetoa macho tu, huku siamini kuwa Joan amempiga rafiki yake kipenzi kwa ajili yangu. Idi ni kijana ambaye ni mkorofi sana na huwa hakubali kushindwa hata mara moja. Alichofanya ni kuanza kujibu mashambulizi kwa Joan. Hatimaye uwanja wa mpira ukawa uwanja wa vita. Watu wote walihamia kwenye ngumi za Idi na Joan. Kitendo cha wawili hao kupigana kiliwacha watu wengi midomo wazi. Kwa nini ni watu ambao wanapendana sana? Nilijaribu kutuliza lakini sikufua dafu. Wanafunzi wengine walibaki wakishangilia tu. Ule msemo wa ugomvi wa panzi ni furaha kwa kunguru ndio niliuelewa kwa wakati huo. Walimu walikuja na kuwachukua na kuwapeleka ofisini. Na kwa kuwa mimi ndio mhusika mkuu kwenye ugomvi huo, sikukaa nyuma na niliamua kujitokeza. Mnaweza kuniambia nini haswa kinawafanya mkagombana? Na kwa nini mgombane ikiwa mnajua kabisa ni kinyume na maadili ya shule? Joani ni mtu mtulivu sana. Kwanza kabisa akapiga goti na kuomba msamaha kisha akaanza kujielezea. Unajua madam, Idi ni mjinga sana. Yaani hajui kuongea na mwanamke. Kosa si kosa, anampiga tu. Maneno ya Joan yaliweza kuchekesha sana walimu walai. Kwa kuwa ugomvi ulionekana kuwa mdogo sana, hivyo tuliweza kusamehewa. Kwa upande wa Idi, niseme kuwa kipondo kilimpata haswa. Yaani ukimwangalia usoni na ule weupe wake, unaweza ukajikuta unaanza kucheka tu, maana alikuwa mwekundu na alivimba mdomo kama anaumwa jino. Majira ya jioni, sote tulikuwa tumesharudi nyumbani. Ila Idi angezaliwa mwanamke tu ili tujue moja, maana ana tabia za kike kabisa. Imagine ugomvi umetokea shuleni, kafika home kuanza kumsimulia mama yake. We kunguni, kwa hiyo umefurahia kwa kilichompata kijana wangu leo? Aliniuliza mama Idi baada ya kunikuta jikoni nikiwa mwenyewe. Niligeuka na kumwangalia kisha nikajibu, ni bahati mbaya tu ilitokea mama. Ila Idi ndo alianza kunipiga kwa kuchukia kuwa nimewaambia watu kuwa yeye ni ndugu yangu.
Kitendo cha kujieleza sana kiliniponza bana. Nikachezea bao moja matata sana kutoka kwa Mama Idi. Ila huyu mama jamani, kitu kidogo tu ananyoosha mkono na huwa hakwepeshi kabisa. Niliamua tu kuwa mpole tu. Mama Idi alinifokea mno na kusema kuwa mimi sio familia yao. Basi niliomba msamaha pale na mwisho akaondoka na kuniacha nikiendelea na kazi zangu. Siku iliyofuata familia nzima ilitoka out isipokuwa mimi tu. Sio kwamba nilikatazwa, hapana. Niliamua kubaki nyumbani ili kumalizana na kazi zangu za shuleni. Nikiwa bize chumbani kwangu, ghafla nikasikia sauti ya Enoki ikiita jina langu. Nina. Abe. Niliitika na kutoka nje kwa ajili ya kumsikiliza. Nifate chumbani, alizungumza Enoki na kutangulia chumbani kwake. Kwa mwendo wa polepole nikapanda ngazi na kumfuata mpaka kwenye chumba chake. Ulikuwa unafanya nini saizi? Enoki aliniuliza huku akiniangalia usoni. Nilikuwa najisomea tu kaka. Wa kusoma utakuwa wewe. Nina, ngoja nikwambie kitu binti. Unajichosha. Hakuna mahali utafika nakwambia. Utaishia kwenye umaskini tu. Maneno hayo yaliniuma sana. Kuna muda nilitamani hata kulia, lakini niliamua tu kujikaza na kuendelea kusikiliza upuuzi wake. Sasa sikia, nina ofa kwa ajili yako. Bao moja kwa 200,000. Enoki ni mtu ambaye ana roho mbaya sana, lakini hii ya sasa imevuka viwango. Yaani ananifanya kama niko mnadani vile. Nilishindwa kumvumilia na kujikuta nikimuuliza, hivi Enoki, huwa unajikuta nani? Yaani unajiona nani wewe kwenye haya maisha? Nina, usiongee na mimi kama unaongea na hao maskini wenzio. Tena hata bora hao maskini naongea nao vizuri, lakini sio wewe mbwa mmoja uliyekosa mfugaji. Nimekuwa nikikuheshimu sana, lakini naona heshima yangu kwako imekuwa ni ya kipuuzi tu. Nilimaliza kubwata na kutaka kuondoka, lakini Enoki aliniwahi kwa kudaka mkono wangu na kwa nguvu zake zote akanitupia kitandani. Subiri nikuoneshe tofauti ya wanaume zako wanuka jasho. Walai niliogopa sana. Nilitaka kukimbia, lakini Enoki akaniwahi kwa mara ya pili. Alichofanya Enoki ni kushika blauzi yangu na kuichana. Hakuishia hapo, akakata na blauzi yangu ndogo ambayo nilivaa. Enoki hakuishia hapo, alihakikisha kuwa ananiacha mtupu kabisa, na pasi na kupoteza muda akaanza kuvua mavazi yake. Msikilizaji, Enoki alionekana kukusudia kabisa kunifanyia tukio hilo. Alihakikisha kuwa amefunga mlango vizuri kabisa, kisha akanisogelea na kunivaa mwilini. Kwa mara ya kwanza ni na mimi ndo nikajua mambo ya seksi. Katika maisha yangu nimekuwa ni mtu wa kuchungwa sana, hivyo sikuwa nimeanza na hii michezo. Enoki hakuwa na utu hata kidogo. Hakujali kilio changu, hakujali maumivu makali ambayo nilikuwa nikiyapitia. Alihakikisha kuwa anatimiza hitaji la mwili wake na kunikomoa mimi. Baada ya kumaliza kile ambacho alipanga, Enoki alijiachia kwa mwendo wa haraka. Nikatoka mbio na kurudi chumbani kwangu nikiwa mtupu kabisa. Nilijikuta nikilia sana. Nina. Ilikuwa ni sauti nzito ya Enoki ambaye aliita jina langu akiwa amesimama kwenye mlango wa chumba changu. Sikuweza kuitikia zaidi, nilizidisha sauti ya kilio tu. Nina, nisikilize, toka nje tuongee mara moja please. Unataka kunimaliza kabisa si ndio? Enoki, unataka kuniua au? Nina, please, njoo tuzungumze mama. Nimekosea sana please, naomba tuzungumze. Kabla sijajibu kitu chochote, tuliweza kusikia mlio wa honi ya gari. Hapo nilijua wazi kuwa familia ilikuwa imeshafika nyumbani. Nina, please, usije ukasema kitu please. Alizungumza Enoki kwa sauti ya wasiwasi sana, na mwisho akatoka chumbani kwa mwendo wa kukimbia. Nilijikuta nikipata wasiwasi, lakini pia aibu ilinitawala sana. Kwa mwendo wa polepole nilijivuta na kuingia bafuni kwa ajili ya kwenda kujiweka safi. Baada ya muda nilitoka bafuni nikavaa na kutoka nje kwa ajili ya kwenda kuwapokea, ingawa walishaingia ndani. Aya, hizi ni zawadi zako na wewe, alizungumza Baba Idi huku akanikabidhi mfuko mkubwa kabisa.
Nilipokea na kushukuru kisha nikapeleka mzigo wangu chumbani. Nilitamani sana kuambia kitu ambacho kimetokea, lakini niliona aibu sana. Moyo wangu ulijaa wasiwasi wa hali ya juu. Nilikosa amani kabisa. Akili yangu ilibaki ikimfikiria Enoki na unyama wake. Majira ya saa 6 usiku nilishindwa kabisa kulala. Nilijikuta nikitoka tu nje ya nyumba na kwenda kupunga upepo kwenye bustani. Unawaza nini? Ilikuwa sauti ya Dino ambaye pia alitoka nje kwa wakati huo na kunikuta nikiwa mwenyewe na niko kwenye dimbwi zito la mawazo. Niwaze nini mie, nipo tu napunga upepo. Hauko sawa Nina. Naweza kukuona kupitia macho yako tu. Tangu tumerudi naona kabisa uso wako hauna nuru hata kidogo. Shida nini? Dino bana, mi niko sawa kabisa. Ni vile hujanizoea tu. Kwa kuwa nilionekana kuwa mbishi sana, Dino hakuwa na sababu ya kuendelea kuniuliza maswali. Zaidi tukaweka mada mpya na kuanza kupiga stori. Tulijikuta tukimaliza masaa mawili nje. Dino alinisaidia sana kwa usiku huo. At least niliweza kusikia afueni. Baada ya muda kusogea sana, tukaungana na kila mtu akaingia chumbani kwake kwa ajili ya kulala. Asubuhi na mapema niliamka na kumsaidia Linda kazi mbili tatu, kisha nikajiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. Nimekuandalia uji pale, utaenda nao shuleni, tena ule uji upendao, alizungumza Linda akiwa na tabasamu mwanana usoni mwake. Ndugu msikilizaji, kwa wakati huo mimi na Linda tuliweka tofauti zetu pembeni na kuamua kuwa marafiki wazuri sana, na niseme kuwa tulipendana mno. Niliweza kufika shuleni na nilishakuwa mwenyeji sasa. Muda mwingine nilitumia nikiwa na Joan, rafiki kipenzi kabisa wa Idi. Ikafika hatua Idi akaanza kukaa na mimi kwa ajili tu ya rafiki yake. Majira ya saa 2 usiku, baada ya kumaliza kula, mimi na Linda tuliingia jikoni na kuanza kusafisha vyombo. Nina, nakuomba mara moja. Ilikuwa ni sauti ya Enoki ambaye alikuwa amesimama kwenye mlango wa jikoni. Namalizia hii kazi then nakuja. Nilijibu na kuendelea kufanya kazi yangu. Enoki alionekana kuwa mtulivu sana. Alikubali kisha akatoka nje. Baada ya kumaliza kazi, sikuona sababu ya mimi kwenda chumbani kwa Enoki. Zaidi nilienda chumbani kwetu tu. Mimi na Linda tukiwa bize kwenye kupiga stori, ghafla mlango wetu ukagongwa. Haraka nikaenda kufungua na kukutana uso kwa uso na Enoki, kisha akaniuliza, nilikuita au kunielewa? Samani, nilijisahau. Nilijibu kwa utulivu huku nikiangalia chini. Akili yangu ilijiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu. Sawa, nimekuelewa. Nina zawadi yako, alizungumza Enoki kisha akatoa boksi la simu na kunipatia. Nilijikuta nikitoa macho kama fundi saa iliyopoteza nati. Simu? Nilimuuliza kwa mshangao wa hali ya juu. Ya, kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia asijue mtu, utatumia kisirisiri. Enoki alizidi kunishangaza warai. Mwishoni nikamjibu, asante sana, lakini sihitaji simu kwa sasa. Sikusubiri jibu lake zaidi, niliingia ndani na kubana mlango. Niliingia chumbani nikiwa na maswali mengi sana. Muda huo Linda alibaki akiwa amenikazia macho kana kwamba anataka niongee kitu. Mwisho akaamua kuniuliza, nini kinaendelea kati yako wewe na Enoki? Naona sasa hivi anakuzingatia sana, bado anakuangalia kwa macho fulani hivi. Acha mambo yako wewe. Kwanza unataka kumaanisha nini? Hata hivyo anataka kesho nikitoka shuleni nimfulie. Ah, Nina, we muongo jamani. Kwa hiyo akili zako unajua kabisa sijasikia maongezi yenu. Binti, nimesikia kila kitu. Ehe, hiyo simu iko wapi? Linda, punguza sauti bana. Hata hivyo nimeikataa, sihitaji simu tena kutoka kwa Enoki. Bora baba akininunulia nitapokea. Linda aliniangalia kwa muda kisha akacheka na kuniambia, we nawe kumbe za mwamwe, yaani unakataa simu? Hata hivyo ushachanganya akili ya mtoto wa bosi wangu. Unataka kumaanisha nini Linda? Acha kujifanya mtoto, Enoki anakutaka, trako limemchanganya hilo. Nilijikuta nikicheka sana. Sawa, Linda ni mwongeaji, lakini kwa safari hii alikuwa mwongeaji zaidi.
Siku ziliendelea kwenda huku Enoki akizidi kunisumbua. Mara atake tutoke auti, mara vijizawadi vya hapa na pale. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimemchukia Enoki, sikuwa nikihitaji chochote kile kutoka kwake. Ikiwa ni siku ya weekendi, familia nzima tulikuwa nyumbani isipokuwa baba na mama, kwani walitoka na kusema kuwa wanaenda kuangalia movie. Kwa wakati huo wa usiku, Nina mimi nilikuwa busy kabisa nikicheza na Mia. Mia alinizoea sana na kunifanya kama rafiki yake. Alinipenda mno na mara nyingi nilikuwa naye tu. Upande wa Enoki alinigeuza mimi ndio video yake, yani alikuwa akiniangalia kama ana akili nzuri. Muda mwingine alinikazia macho lakini pia kutabasamu tu. Nikiwa bize na Mia, ghafla Idi akanitupia kiatu kisha akazungumza. Kanikatie matunda uniletee. Ila Idi, yani natamani siku nyumbani tuacho mimi na Idi tu, alafu anichokoze. Jamani, yani siku hiyo ndio watajua mimi ni dada yake Twaha Kiduku au mwalimu wake. Yani nitampiga kipigo cha kila rangi, maana mtu mwenyewe ameregea regea tu. Basi bana, sikuwa na chaguo. Nilimwangalia kwa muda kisha nikainuka kwa ajili ya kwenda kumletea alichokitaka. Ninakaa chini, atafata mwenyewe. Aliyezungumza si mwingine bali ni Enoki. Tena alizungumza akiwa anamaanisha kabisa. Niligeuka na kumwangalia kwa makini kabisa. Mwisho Idi akasema, Nina, nimesema kaniletee matunda. Ila watoto wa baba Idi wanajua kuchanganya akili yangu jamani. Sasa hapa Nina mimi nimsikilize nani? Yaani nani nimsikilize na nani nimpotezee? Mnanichanganya bana. Nililopoka kwa sauti ya juu sana. Nimesema Nina, kaa chini na uendelee kucheza na Mia. Na wewe Idi, matunda yalipo sunapajua, unaweza kujihudumia mwenyewe. Mtu na kaka yake walijikuta wakibishana sana. Kwa kuwa Idi alikuwa na mdomo sana, alijikuta akichezea mibao kutoka kwa kaka yake. Idi akipigwa mimi ndo furaha yangu. Yaani hapa natamani apatikane wa kumpiga Enoki na yeye ili moyo wangu ufurahi zaidi. Nilipoona kuwa kimenuka zaidi, niliingia jikoni na kukata matunda ambayo Idi aliniagiza na kumpelekea sebreni. Ina maana ukunisikia nilichosema? Enoki aliniuliza kwa sauti ya ukali sana, kisha akanigeukia na kuanza kunisogelea kama ananitisha hivi. Katika moja na mbili za kurudi nyuma, nilijikuta nikianguka kama mzigo, lakini pia niliweza kugonga kichwa na kujikuta nikipoteza fahamu. Msikilizaji, kwanza kila mtu alichanganyikiwa kwa wakati huo, haswa Enoki ndo aliogopa zaidi. Kwa haraka akapiga goti na kuniinamia na kupima kama napumua vile. Dino alikurupuka kitini na kuja kuninyanyua na haraka wakanipakia kwenye gari na kunipeleka hospitali. Ndani kwenye gari waliendelea kunitikisa na kuniita jina langu, lakini hawakufua dafu. Wakazidi kupata wasiwasi zaidi baada ya kuona kuwa natiririkwa na damu nyingi tena sana tu. Tena ghafla zilikuwa zinatoka kwenye usiri wangu. Dino, endesha haraka, ana bleed mno. Enoki alizungumza akiwa na wasiwasi wa hali ya juu. Tulifika hospitali salama kabisa na haraka tukapelekwa kwenye chumba cha emergency kutokana na hali yangu kuonekana kuwa mbaya zaidi. Baada ya muda, mama na baba Idi pia waliwasili baada ya kupatiwa taarifa na Dino. Mwaya, rafiki yangu Dino alichanganyikiwa sana. Dino hakuweza kutulia sehemu moja, alikuwa akizunguka huku na huku pasi na kupumzika. Kimetokea nini? Baba Idi aliuliza pale tu alipopata muda wa kuzungumza na watoto zake. Idi bwana ni ujanja mwingi alafu mbele giza. Yani alijikuta mwenyewe akijielezea na kuomba msamaha kama madman hivi. Ni mara ngapi huwa nakwambia uachane na hizi tabia zako za uonevu? Baba Idi alimuuliza kijana wake huku akitaka kumtwanga makofi, lakini aliacha zoezi lake baada ya daktari kuja na kutaka wazungumze. Mama na Baba Idi waliongozana na daktari mpaka kwenye chumba chake. Ninyi ndio wazazi wa Nina? Aliwauliza daktari kisha akaogeukia kina Baba Idi. Hapana. Ndiyo. Mke na mume walijikuta wakitoa majibu mawili tofauti. Mama Idi alikataa, alafu Baba Idi akakubali. Waligeukiana wakaangaliana kisha Baba Idi akazungumza.
Nina ni mtoto wa dada yangu na sisi ndio tunaishi naye. Sawa, sasa naomba niwe muwazi. Hali ya Nina kwa sasa sio nzuri hata kidogo. Natamani kuwapa maneno ya kutia moyo, nashindwa. Kwa sasa tumempumzisha tukijaribu kuokoa maisha ya mama na mtoto. Mtoto? Baba Idi na Mama Idi waliitika kwa pamoja tena kwa mshtuko wa hali ya juu. Ndiyo, mbona mmeshtuka sana kwamba hamfahamu au? Daktari aliwauliza. Nilijua tu aka kabinti hakawezi kumaliza shule, alizungumza Mama Idi na kuangua kicheko. Baba Idi alichukia sana, lakini hakuweza kufanya kitu kwa kuwa walikuwa wamekaa na daktari. Walipatiwa maelezo mawili matatu na mwisho wakatoka nje. Baba Idi alionekana kuumia sana baada ya kujua kuwa Nina ni mjamzito. Mama Idi moja kwa moja akawasogelea vijana wake na kwa sauti ya hasira akazungumza. Hopu hakuna kati yenu mtu anayehusika na ujauzito wa Nina. Wote walishtuka sana, lakini Enoki mhusika mkuu alishtuka zaidi na kujikuta akianza kutetemeka. Mama Idi akimwangalia Enoki kwa muda kisha akamwambia, Enoki, nifate kwenye gari. Kwa mwendo wa polepole na wa wasiwasi, Enoki alimfata mama yake. Unahusika na ujauzito wa Nina? Mama Idi alimuuliza Enoki pale tu walipoingia ndani ya gari. Enoki kwa sauti ya uoga akajibu, ndiyo mama, lakini nimemkosea sana Nina. Haikuwa ridhaa yake. Hata hivyo nahisi kumpenda sana. Imagine na umri ule nimemkuta na usichana wake kabisa. Mama Idi kwa hasira alishika sikio moja la Enoki na kulivuta kwa nguvu na kuanza kumfokea. Una akili wewe? Yaani unaitikia kabisa eti ndiyo? Kwani una wazimu au? Hapa issue ni kukataa, sawa? Sasa ujinga wako endelea kukubali. Uone kama hujanyea ndoo miaka 30. Kumbuka kuwa Nina ni mwanafunzi. Mama Idi aliweka akili ya Enoki sawa, kisha wote wakarudi ndani. Hatimaye siku nyingine ilishika nafasi yake. Hali yangu ilikuwa mbaya mno na kupelekewa kuwekewa mipira kwa ajili ya kupumua vizuri, maana pumzi yangu ilionekana kuwa shida mno. Baba Idi alijikuta akiogopa sana. Kuna muda alitamani asimwambie mama yangu kitu, lakini aliwaza sana na kujiuliza itakuwaje kama nikifa ikiwa taarifa ya ugonjwa hakupeleka nyumbani. Baba Idi baada ya kuwaza na kuwazua, mwisho alimwambia mama kila kitu, lakini pia alimtumia nauli ili aweze kufika. Sijui mama nyumbani alitoka saa ngapi, mpaka inafika saa 7 mchana mama alikuwa ameshafika hospitali. Baada ya siku 4 kupita, ndio mimi napata fahamu yangu vizuri sasa. Kwa msaada wa madaktari waliweza kunihamisha kutoka kwenye wodi ya watu mahututi na kuletwa wodi ya kawaida. Hapo watu waliruhusiwa kuja kuniona. Nilifurahi sana kumuona mama yangu. Nyie, naomba tukumbuke kuwa wakati wote huo sikuwa nikijua kama mimi ni mjamzito. Kwa wakati wote huo hakuna mtu alinifokea au kuongea na mimi vibaya. Kila mtu alionekana kunijali mno. Mungu mkubwa jamani. Hatimaye nilikaa sawa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Nikiwa nimekaa mimi, mama na Linda chumbani, ghafla alikuja Baba Idi na Mama Idi, kisha wakamuomba Linda aweze kutoka nje. Nilijikuta nikipata wasiwasi wa hali ya juu sana, lakini sikuwa na namna bali kutulia na kujua nini kinaendelea. Unajisikiaje kwa sasa? Baba Idi aliniuliza kwa sauti yenye utulivu wa hali ya juu. Kabla sijajibu swali la Baba Idi, mama akadakia. Hakuna haja ya kumuuliza kaka hivyo. Mtu mzima mwenzetu huyu. Kilichokuwepo ni atuambie hii mimba ni ya nani. Mimba? Niliamaki kwa sauti ya hali ya juu. Mama aliniangalia sana, mwisho akanionyesha ishara ya ngumi. Pole pole jamani, unamtisha mtoto mpaka anashindwa kuongea. Baba Idi Mwaya aliamua kumtuliza mama ambaye alionekana kuwa na hasira sana. Ana utoto gani? Na mtu anajua raundi na mabao yote. Hapa hakuna cha kumbembeleza, lazima atuambie mimba ni ya nani. Haiwezekani mtu tunaweka pesa za kutosha shuleni, kumbe mtu anataka kuwa mama. Alifoka Mama Idi, utazani yeye ndio anatoa pesa ya ada vile. Ila tuachane na utani, yani ndugu yenu nimekamatika haswa.
Nilibaki nikitoa macho huku jina la Enoki likicheza kwenye akili yangu. Swali umesikia au nikakuazimia kipaza sauti? Mama. Kwa sauti ya upole nikamwita mama yangu na kutaka kuzungumza, lakini mama alinituliza na kibao kutokana na hasira ambayo alikuwa nayo. Msikilizaji, baada ya kukaa sawa na kupokea vifinyo kutoka kwa mama, niliamua tu kumtaja Enoki ambaye ndiyo baba watoto wangu mtarajiwa. Mama na baba Idi walishtuka sana, isipokuwa mama Idi ambaye kwa sauti ya utulivu akazungumza. Hatuwezi kukataa, Enoki mtoto wa kiume, lakini Nina mwenzangu, unatakiwa kuwa mkweli, na kama kweli Enoki anahusika, nipo tayari kufanya chochote kile. Yaani mama Idi aliongea utazani ni mtu kweli anayejali. Kwa wakati huo baba Idi alikuwa amefula kwa hasira na kwa sauti ya juu akaita, Enoki. Baada ya muda Enoki aliwasili chumbani akiwa mtulivu sana. Mahusiano yako we na Nina yameanzia wapi? Na ni lini? Na kwa nini uwe na mahusiano na Nina ikiwa nilishasema kuwa ninyi ni ndugu? Enoki alishtuka na kwa utulivu akauliza, unamaanisha nini baba kusema mahusiano? Yaani mimi nina mahusiano na Nina? How? Wow, nyie huyu mkaka jamani, ananikana mjue. Nikajikuta nikiropoka. Hatuna mahusiano Enoki, ila ulinibaka. Kila mtu alishtuka na kwa namna moja au nyingine sikuweza kuaminika. Nilijitahidi kueleza, lakini mwisho wa siku nilionekana mkosaji. Idi alikuja kusimama kama shahidi kwa kusema kuwa nimekuwa nikibadilisha sana wanaume huko shuleni. Enoki aliangusha hadi machozi kuonesha kuwa hahusiki na chochote kile. Ila mume wangu, niliwahi kukuambia kuwa huyu msichana ataleta shida kwenye hii familia. Kwanza ni mcharuko hatari. Nina ana tofauti kubwa sana na Linda. Linda kwa sasa ana miaka 3 hapa, lakini hakuna hata shida ambayo ameweza kuleta. Pande zote nikaonekana mkosaji. Hakuna kitu kiliniuma kama mama yangu kupiga goti na kuomba msamaha kwa ajili yangu. Baba Idi kwa wakati huo alishindwa kabisa kusimama upande wangu na rasmi akasema kuwa hawezi kunisomesha tena, natakiwa kuondoka. Kwa aibu ambayo mama yangu alikuwa nayo, hakutaka kuendelea kukaa. Baada ya maongezi kuisha, nilianza kupaki vitu vyangu kwa ajili ya kuondoka. Baba Idi alitusaidia pesa ya nauli, lakini pia hakuishia hapo. Akatupatia pesa mahitaji kwa ajili ya kwenda kufungulia biashara kidogo ambayo itatusaidia. Mimi na mama yangu tuliweza kupanda basi la kwenda Morogoro na safari ikaanza. Njia nzima mama hakuniongelesha hata kidogo. Hata nilipokuwa nikimuongelesha hakunijibu hata swali moja. Ila kama ni mikosi ni mikosi tu walai. Kabla hatujafika Chalinze, tuliweza kupata ajali mbaya sana ya gari. Katika ajali hiyo, watu wengi walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Kati ya watu waliopoteza maisha, mama yangu pia ni miongoni mwao. Mimi nilikuwa miongoni mwa majeruhi, hivyo tukawaishiwa hospitali. Ila huyu mtoto wao, licha ya mimi kuumia, lakini ujauzito wangu ulibaki pale pale. Kuna muda nilitamani hata utoke, lakini sikuwa na namna. Kwa kuwa sikuwa nimeumia sana, baada ya siku kadhaa niliweza kutoroka tu hospitali, maana sikuwa na pesa ya kulipia matibabu. Nacheka kama mazuri, lakini ni maumivu ya hali ya juu. Nilitelekeza mwili wa mama yangu mochwari kwa kuogopa bili, maana sikuwa hata na mia. Nafikiri mnaweza kuelewa ni maumivu kiasi gani napitia, ila tu najikaza. Nilijipa moyo kwa kusema kuwa mama atazikwa tu na serikali. Kwa mara ya kwanza niliingia mtaani nikitafuta chakula na makazi. Kwa wakati huo sikuwa nikijua kona yoyote ile ya Dar es Salaam. Kipindi ambacho nilikuwa nikikaa kwa Baba Idi, nilikuwa nikifungiwa tu ndani. Baada ya kuzunguka siku nzima, niliamua kujishusha na kuomba msaada kwa dereva wa daladala ambaye nilimkuta akiwa anakula. Samahani kakaangu, unaweza kunisaidia chakula hata kidogo tu? Dereva huyo aliniangalia kisha akaniuliza, unaishi wapi? Sina pahala popote kakaangu. Basi kwa kuwa kulikuwa na mama ntilie, niliweza kuagiziwa chakula. Nyie nilikula haraka haraka kama mbwa vile. Asante sana, Mungu akubariki. Nilishukuru na kutaka kuondoka, lakini dereva huyo akazungumza, naweza nikakupa hifadhi? Alizungumza huku akiniangalia kwa macho ya tamaa sana. Walai sikujali, nilichojali kwa wakati huo ni mimi kupata hifadhi. Majira ya saa 4 usiku Mimi na dereva huyo tuliwasili magetoni kwake. Naweza kusema kuwa alikuwa ni mkaka mtulivu sana. Alilala chini na mimi nililala kitandani. Niliweza kukaa nyumbani kwa kijana huyo ndani ya siku 3 mfululizo. Alinijali na kunithamini. Alihakikisha kuwa napata chakula lakini pia na mavazi kidogo, kwani sikuwa na nguo kabisa. Kwa kuwa alikuwa akikaa mitaa ya Uswazi, watu wengi waliamini kuwa mimi ni mwanamke wake. Marafiki zake wa kike waliniita wifi na wa kiume waliniita shemeji. Nina. Ilikuwa ni sauti nzito ya dereva huyo ambaye alikuwa akijulikana kama Sarum. Muda huo ilikuwa yapata kama saa 6 usiku hivi. Niliinuka kitandani na kutaka kumsikiliza. Naomba kidogo aisee, nashindwa kulala. Mwanzo sikuwa nimemuelewa kabisa, nikaamua kumuuliza, kuomba nini? Acha mambo yako basi, mbona unataka kujifanya kama mtoto vile? Salimu hakutaka tena kusubiri jibu langu. Alichokifanya Salimu ni kunifata kitandani na kuanza kunishikashika huku na kule. Nilitamani kukataa, lakini nilishindwa. Sababu ya kwanza ni kama aliniweza fulani hivi na ile miguso yake, na sababu ya pili nilihofia yeye kunifukuza pale tu nitakapokataa. Salimu fundi bwana. Kwa usiku huo alijua kunionesha maana halisi ya tendo. Alifanya kwa ustadi wa hali ya juu na hakutumia nguvu kama ambavyo alitumia Enoki. Majira ya asubuhi na mapema niliamka na kuanza kufanya shughuli zangu za pale nyumbani, haswa haswa zile za usafi. Muda huo Salimu alikuwa ameshaondoka, kwani huwa anaamka saa 10 kwa ajili ya kuwahi abiria. Si unajua tena mambo ya madaladala. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Nilijikuta nikikaa na kumwaza sana Salimu. Kuna muda nilikuwa naona kama anachelewa kurudi hivi. Ningekuwa na simu ningempigia awahi kurudi. Nilizungumza kimoyomoyo nikiwa naandaa chakula cha jioni. Ni kama Salimu alisikia maombi yangu hivi. Majira ya saa 1 kasoro akawasili nyumbani. Siku hiyo mapokezi yalikuwa tofauti sana. Nilimpokea nikiwa na bashasha kama lote. Salimu pia alikuwa na vibe zuri sana. Mbona mapema leo, uko sawa? Nilimuuliza kinafiki tu, maana nilifurahi yeye kuwahi kurudi. Nimechoka sana. Nina usingizi sio poa. Si unajua jana umenifanya nikeshe we binti. Lakini pia nimekumisi sana, sijui kwa nini. Nilibaki nikijishikashika tu na kucheka kwa aibu. Salimu hakuwa na muda wa kupoteza. Kwa haraka haraka akainuka kwenye kochi na kunisogelea na tukaanza kupinduka na kiss. Ila nyie niache tu ni enjoy na huyu mkaka, maana maisha yamejua kuniendesha. Kwa pamoja mimi na Salimu tukamua kuanza mahusiano rasmi na kuishi kama mke na mume. Nyie wanaume wazuri na wanaojali bado wapo. Salimu ni mwanaume na nusu na rijali sana. Niliamua kuwa muwazi kwa Salimu kwa kumweleza kila kitu. Salimu alipokea ujauzito wangu na kuamua kuwa baba wa mtoto ambaye amekataliwa na baba yake. Salimu akijua kunibadilisha bana. Imagine hakuwa na maisha mazuri, lakini alihakikisha kuwa napata kile ambacho nastahili kupata kama mtoto wa kike. Nilianza kuhudhuria kliniki na Salimu alihakikisha kuwa ananipeleka siku zangu zote za kliniki. Ikiwa ni siku ya kliniki nikiwa kwenye foleni, niliweza kumuona Joani. Joani ni yule rafiki wa Idi ambaye alikuwa mtu wangu wa karibu sana, na kwa sauti ya juu kabisa nikamuita, Joan! Woza, kicha wangu umepotea ujue, alizungumza Joan baada ya kumaliza salamu za hapa na pale. Maisha bwana, naona unazidi kunenepa tu, masomo sio magumu nini? Twasubiri kwenda chuo, tuishaburuza mtihani wetu wa kidato cha 6. Tuliongea mengi sana Joani na mwisho tulibadilishana mawasiliano. Kwa wakati huo tayari nilikuwa nikitumia kisosadi changu mwenyewe ambacho alininunulia Salim mai wangu peke yangu tu. Siku ziliendelea kusonga mbele, tumbo langu pia lilikuwa kubwa sana. Joani hakuacha kunitembelea nyumbani kwangu na walizoeana sana na Salim na wakawa marafiki wa karibu sana. Hivi uliondokaje ondokaje pale kwa kina Idi? Joani aliniuliza. We acha tu.
ila sababu kuu ni ujauzito. Salimu alikuwa ameshafanya mambo yake. Niliamua tu kudanganya, sikutaka mtu yoyote ajue kuwa mimba haikuwa ya Salimu. Yote maisha tu, ila kama unapata nafasi rudi tena darasani. Mungu akipenda na pesa pia ikipatikana. Unajua Salimu anahangaika sana eh? Na kazi zenyewe zilivyo ngumu, ndio kabisa. Ni kweli, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Hatimaye tumbo langu liliweza kutimia miezi 9. Nilibaki nikihesabu siku tu za kwenda kujifungua kulingana na makadirio yaliyofanyikwa na nesi. Hayao yayawi sasa yamekuwa. Manesi wana tarehe yao bwana, na Mungu ana tarehe yake. Nikiwa nimejiraza ndani, niliweza kupata maumivu makali sana ya kiuno. Mwenzio nilipuuzia, lakini kila muda ulivyozidi kwenda ndio maumivu yaliongezeka. Nilijikaza na kuwahi simu na kumpigia Salimu, lakini simu yake haikupatikana kabisa. Baada ya kupiga simu ya Salimu mfululizo, niliamua tu kumpigia Joani ambaye alipokea simu mapema sana. Joani, nakufa, sina msaada kwa wakati huu, nisaidie. Nilijieleza kwa shida sana, lakini Joani aliweza kuelewa na baada kama dakika 45 akawasili nyumbani. Joani mtoto wa kishua bana, pesa ipo. Alikuja na ndinga yake na kwa pamoja tukawahi hospitali. Kwa kuwa nilishaumwa vya kutosha, nilipofika hospitali wala sikukaa muda mrefu, ndani ya saa tu Mungu akanibariki katoto ka kiume. Nashukuru Mungu, mimi na baby boy wangu sote tulikuwa na afya njema na pongezi zote zilienda kwa Salimu. Bado Salimu hapatikani? Nilimuuliza Joani pale tu alipokuja wodini. Maizangu, Joani alinipeleka kwenye hospitali ya private. Nilikuwa na chumba cha peke yangu, hivyo aliingia muda wowote ule. Nimempata ila amesema mtaongea baadaye maana ametingwa na kazi. Alijibu Joani. Umwambia kama amepata baby boy. Amefurahi mno. Yaani isingekuwa kazi, saizi angekuwa ameshafika hapa. Nikiwa naendelea na stori za hapa na pale mimi na Joani, ujumbe mfupi uliweza kuingia kwenye simu yangu na ulisomeka hivi: Pole sana Nina, hiki ni kipindi kigumu sana kwako, lakini Mungu yupo. Yoyote aliyehusika kwenye kumwaga damu ya Salimu atalipia kwa gharama kubwa mno. Nilishtuka sana na kwa haraka nikamuuliza, wewe ni nani? Mama Semeni hapa, jirani yako. Nimekuangalia sikuoni, umeenda wapi? Hiki sio kipindi cha wewe kukaa mwenyewe ukizingatia na hali yako. Niliona kama nachanganyikiwa, nikaamua kumpigia kabisa. Huu ujumbe wako sijauelewa unamaanisha nini? Nilimuuliza Mama Semeni. Mama Semeni hakujibu kitu zaidi, alikata na kunitumia ujumbe. Salimu hakuiba, walimchanganya na mwizi maana jezi zao zimefanana. Mimi nilikuwepo eneo la tukio. Salimu ameondoka pasi na kumuona mtoto wake. Nilihisi kuchanganyikiwa, nilimgeukia Joani na kumuuliza, Salimu yuko wapi? Nini kinaendelea? Tulia kwanza, kwani umeambiwa nini? Joani, please, usinizunguke. Joani akujibu kitu zaidi, alinikumbatia kwa nguvu sana. Nililia mno. Kuna muda nilikuwa najiona kuwa mimi ni mtu mwenye mikosi mikubwa sana, yaani hakuna furaha inayodumu kwenye maisha yangu. Joani, siwezi kuendelea kuwa hapa ikiwa sijui Salimu wangu yuko kwenye hali gani. Nilimwambia Joani huku nikitaka anisaidie kutoroka pale wodini. Nina, kwa sasa eneo hili ni salama kabisa kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya mtoto wako. Unahitaji uangalizi wa hali ya juu, lakini pia mtoto anahitaji uangalizi. Joani, unielewi. Nataka kuhakikisha kwa macho yangu. Akili yangu haitaki kuamini kuhusiana na kifo cha Salimu. Kwani kuna watu wangapi hapa duniani? Watu ni wengi, kwa nini Salimu wangu mie, eh? Niambie, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nililia mno. Ilifika wakati nikaona sasa na kufuru na sio kulia tu. Ilishindikana kabisa mimi kutoka wodini kwa siku hiyo. Nilibaki nikiwa wodini, sikuacha kukumbuka tabasamu pana kabisa la Mr. and Sam wangu. Upande wa Joan, aliweza kuondoka na kwenda kufuatilia taratibu zingine kwa ajili ya mazishi ya Salimu wangu. Baada ya siku mbili, mwili wa Salimu uliweza kurudishwa nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanyiwa maziko. Kwa upande wangu nilikuwa sawa na hali ya mtoto wangu iliimarika, hivyo tuliruhusiwa Na ilitusaidia kwani niliweza kuhudhuria mazishi ya Salimu wangu. Kwa nini lakini Salimu, eh? Kwa hiyo zile ahadi zote kwa kijana wako mi nitatimiza na nani? Salimu, mbona umenitendea hivi? Niliomboleza na kulalamika sana. Muda huo mwili wa Salimu ukibebwa na kwenda kupumzishwa. Ni wanaume tu ndio walihudhuria kwani alizikwa Kiislamu. Hatimaye wiki nzima iliisha huku nikiwa na Salimu mdogo, yani mtoto wangu. Niliamua kumpa jina la Salimu ikiwa ni kama kumuenzi Salimu, mwanaume ambaye alinipenda pasi na kujali background yangu. Joan hakuacha kunitembelea kila siku, lakini pia kunisapoti kipesa. Kwa wakati huo naweza kusema kuwa Joan ndiye mtu pekee ambaye nilikuwa nikimtegemea kwa kila kitu. Ikiwa ni majira ya saa 6 mchana, nimekaa nje nafua nguo za mtoto wangu. Ilikuja gari zuri sana na kupaki. Niliganda na kuangalia kwa muda huku nikijiuliza ni nani. Baada ya muda kidogo, kwenye gari hiyo alishuka Joan na mkaka mwingine ambaye ukimwangalia alikuwa akifanana na sana na Joan. Karibuni. Niliwakaribisha huku nikiingia ndani kwa ajili ya kuwaletea viti vya kukalia. Karibuni sana jamani. Asante. Salim kalala nini? Maana sisikii kelele zake. Joan aliniuliza. Tena usimtaje, akiamka hapa kutakuwa hakuna kufua. Hahaha. Huyo ndio mwamba. Mwanaume lazima awe msumbufu, alijibu kijana yule ambaye alikuja na Joan. Kwa pamoja tukacheka na Joan akaanza utambulisho. Nina, huyu ni kakangu anaitwa Nick. Nilibaki nikimtorea tu macho. Joan aliniangalia kisha akazungumza tena. Unashangaa nini? Kakangu ana mwili tu mdogo, lakini amenipita miaka 4. Usione tunalingana. Nashukuru kukufahamu Niki, na karibu sana Uswazi kwetu. Asante sana. Niki, huyu ndiyo BFF wangu, anaitwa Nina au Mama Salim. Muda huo niliweza kusikia sauti ya Salim akilia kutokea chumbani. Oho, huyo hapo kingola kimeamka, alizungumza Joani ambaye alikuwa akimjua mtoto wangu vizuri sana. Yaani Salimu akianza kulia hata kazi hazifanyiki kabisa. Nikiwa bize nikiendelea kumnyonyesha Salim, Niki aliinuka kitini na kusogelea beseni la nguo na kuanza kufua. Ah, Niki, acha bana. Nitafua hata baadaye. Niliamua kumzuia. Joan alicheka sana kisha akajibu, mwache afue, maana ndo mashine nyumbani kwetu hiyo. Kwa kuwa Niki alijitolea kufua, niliamua kupa mtoto Joan nami nikaanza kupika ili watu waweze kula. Tukiwa tunakula, Niki akaanzisha maongezi. Ah, Nina, tumekuja hapa tukiwa na lengo moja tu, kukuchukua na kwenda nyumbani. Baba anahitaji kuzungumza na wewe. Nilibaki nikiwa nimetoa macho, nijiuliza baba yao amenijuaje mimi. Joan akadakia. Lengo la baba ni kukuendeleza elimu. Nilimueleza situation yote. We, nilikumbuka yalinikuta kwa Baba Idi, hata nguvu ya kusaidiwa na matajiri iliniisha. Sikutaka kufikiria zaidi, nilikataa ofa yao. Ulipita mwezi mzima huku nikikataa kabisa kwenda kukaa kwa kina Joan, lakini pia kupokea ofa kubwa ambayo baba yake alinipatia. Niliendelea kuishi maisha yangu ya kawaida tu. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, niliweza kupokea ugeni mzito sana. Ilikuwa ni Niki na baba yake, yani baba yao mzazi na Joan. Niliwakaribisha na niliwapa nafasi ya kuzungumza na mimi. Nina, imenipasa kuja mwenyewe siku ya leo. Huenda ukaelewa nia yangu ya dhati ya kukusapoti wewe kwenye hatua moja mpaka nyingine, alizungumza baba Joan ambaye alikuwa akiongea kwa utulivu sana. Nakuelewa sana baba yangu, lakini mimi naogopa sana. Naogopa misaada kwa sasa. Nafikiri nimekubali hali yangu halisi. Acha kujiongelea wewe, vipi kuhusu Salimu? Hapo nilitulia kidogo na kumwangalia kijana wangu ambaye sikuwa najua future yake itakuwaje. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai jamani. Ushawishi wa huyu mzee ilikuwa wa viwango vya mwisho, nilikubali. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Siku hiyo hiyo nikahamishiwa na kuhamia nyumbani kwa kina Joan. Ila njie maisha hayakofea kabisa. Kuna watu wanaishi maisha safi kabisa. Nyumbani kwa kina Joan Ilikuwa ni mara mbili nyumbani kwa kina Idi. Ndani ya mwezi mmoja tu nilianza kupendeza jamani. Mtoto wangu alikuwa ana mfanyakazi wake, yani mule ndani nilikuwa kama princess. Nilipendwa na kudekezwa na kila mtu. Ila nyie, Mungu akiamua kukumbua anakumbua pakubwa mno. Imagine nimemdanganya kuwa mtoto ni wa Salim, lakini kila siku zinavyozidi kwenda ndipo mtoto wangu alizidi kufanana na Enoki. Unaweza kusema kizazi changu mashine ya photocopy. Muda ulikimbia sana jamani. Nilitumia mwaka mmoja tu kusoma kidato cha 5 na cha 6. Baba Joani, Mungu ambariki sana jamani. Yaani hakujali kuwa mimi ni mtoto wake. Alichofanya ni kunijengea kesho iliyo bora. Ilinilazimu kumwacha Salimu wangu na kwenda kusomea udaktari huko nchini Marekani. Sikuwa mwenyewe, bali nilikuwa na Joani ingawa tulisoma kozi tofauti. Baada ya miaka 5 kupita, niliweza kurudi nchini. Nilifurahi sana kumkuta Salimu wangu akiwa mkubwa. Alikuwa ameshatimiza miaka 7. Ukimwangalia Salim na Enoki huurizi, unaweza kusema kuwa walikaa kwenye mfuko mmoja. Kwa kupita connection ya Baba Joan, niliweza kupata kazi kwenye hospitali kubwa sana hapa Dar es Salaam na nilikuwa daktari mkuu. Sifa zangu zilienea kila kona na nilijulikana kama Daktari Ni. Nashukuru Mungu aliweza kunipatia kibali kikubwa mno. Kazi yangu ya uuguzi ilikuwa nzuri na kila mtu alikubali. Nikiwa nyumbani ilikuwa ni siku yangu ya mapumziko. Nilitumia muda huo kuongea na mtoto wangu. Oh, nilisahau kuambia kuwa kuhusu Joan. Joan bana amekataa kurudi Tanzania, hivyo alibaki kwenye nchi za wenzetu. Muda huo nina mimi nilikuwa tayari nina mahusiano mapya na nilikuwa nikienjoy sana. Mai zangu, sikuwa na deti na mtu kutoka mbali. Bebi wangu alikuwa ni Nick, yani kaka wa Joan. Tuendelee sasa. Nikiwa naendelea kucheza na simu, simu yangu iliita mfululizo. Mwanzo sikutaka kupokea, lakini mwisho nilipokea kwani iliita sana. Msaidie kijana wangu, msaidie mwanangu, atakufa. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke, sauti ambayo ilikuwa na kilio cha uchungu ndani yake. Nilijikuta nikiingiwa huruma na kuuliza, mtoto wako ana shida gani? Sijui hata tumbo lake lina shida gani, lakini hali yake ni mbaya sana. Nisaidie mie. Najua ni siku yako ya mapumziko, lakini nihurumie mimi na mtoto wangu, sitaki kumpoteza. Sikuwa na sababu ya kuendelea kukaa. Haraka nikajiandaa na kuwahi hospitali. Nilifika na kukabidhiwa faili la mhusika mkuu. Nilishtuka sana baada ya kujua kuwa ni Enoki, yani baba wa mtoto wangu, ndiye mgonjwa ninayetakiwa kumsaidia. Kuna muda moyo wangu uligoma kabisa kumsaidia, lakini sauti ya Mungu ilinena ndani ikihitaji nimsaidie. Mimi na timu yangu tulijiandaa na tukaingia kwenye chumba cha upasuaji. Hali ya Enoki ilikuwa mbaya sana, na Enoki alipata shida kwenye utumbo. Upasuaji wake ilikuwa ni mkubwa sana, ambapo ilitulazimu kutumia masaa 8 kukamilisha upasuaji huo. Baada ya kumaliza upasuaji, Enoki alihamishwa na kupelekwa kwenye chumba cha watu mahututi. Nilitamani familia ya Enoki isinione, lakini ilikuwa ngumu sana. Nilifanikiwa kuwakimbia mlangoni, lakini walinifata kwenye chumba changu cha kazi kwa ajili ya kunishukuru. Mama Idi na Baba Idi walishtuka sana baada ya kuniona mimi na kugundua kuwa mimi ndio daktari mkuu ambaye walinipigia simu. Niliwakaribisha kikazi zaidi, kwani walinikuta kwenye eneo la kazi. Nina, wewe ndio Dr. Ni? Mama Idi alishindwa kuvumilia na kujikuta akiniuliza swali hilo, akiwa aamini kabisa anachokiona. Ni mimi. Poleni sana, lakini mgonjwa wenu kwa sasa yuko salama kabisa. Tuendelee kumwombea na rehema za Mungu ziwe juu yake. Muda wote huo Baba Idi alibaki kuniangalia tu, nikimgeukia na kumwangalia. Shikamoo baba. Baba Idi hakuweza kujibu salamu yangu, zaidi aliinuka na kunikumbatia kwa nguvu mno. Kuna namna nilijikuta nikiwaonea sana huruma. Nilitamani hata kulia, lakini nilijikaza tu. Nina, Mungu akubariki sana, lakini pia nisamee. Mama Idi alitaka kuanza mambo yake ya kuomba msamaha, lakini nilimtuliza tu na kumwambia kuwa nahitajika kuondoka kwa wakati huo.
Basi kwa pamoja tukatoka chumbani humo. Ile natoka tu nikakutana uso kwa uso na Dino. Kwa jinsi ambavyo niliishi na Dino, sikuweza kuficha furaha yangu, hivyo kwa bashasha nikamkumbatia. Nina, I miss you so much, alizungumza Dino na kunikumbatia zaidi. Basi tukabadilishana namba kisha nami nikarudi nyumbani. Ilipita wiki moja na hali ya Enoki ilikuwa sawa. Enoki hakuamini kuniona kwa wakati huo na nilikuwa nimenawiri haswa, yani nimewaka halafu nikawaka tena. Enoki, umemwona Nina wako, mama wa mtoto wako? We mwenyewe ulikuwa unampenda, alizungumza Mama Idi. Ila huyu mama ni kama ana kichaa kidogo, yani kama akili yake haiko vizuri, anaropoka tu. Baba Idi alishindwa kuvumilia, mwisho akauliza, mama wa watoto wake, ukiwa unamaanisha nini? He, mume wangu nawe, mbona unasahau mapema sana? Umesahau kuwa Nina akiondoka nyumbani akiwa na ujauzito? Baba ni Enoki. Nilimwangalia Mama Idi kwa muda kisha kwa dharau nikazungumza, naomba mnisubiri hapo nje, nahitaji kumhudumia mgonjwa kwa sasa. Basi walitoka nami nikaendelea na majukumu yangu. Nina, mtoto wangu yuko wapi? Enoki aliuliza. Nilimkata jicho moja matata kisha nikamjibu, alikufa siku ile uliomkana mbele ya macho yako. Nina, please, I know nilikukosea, lakini nahitaji kumuona na kumlea mwanangu. Enoki, tulia na niache nifanye kazi yangu. Sasa endelea kunikela, nikuchome sindano za macho. Siku ziliendelea kwenda huku familia ya kina Baba Idi ikiendelea kunisumbua sana. Sikutaka kabisa Salimu ajuane na baba yake. Mke wangu, nafikiri Salimu anatakiwa kumjua baba yake, alizungumza Niki tukiwa chumbani. Lakini baby, hakuna cha lakini, mpe Salimu haki yake, hakuwa tofauti na wao. I know walikuumiza, lakini weka kila kitu kando, shusha mizigo yote moyoni mwako. Baada ya maongezi mawili matatu, niliamua kumdekea mai wangu. Nina, unataka nini tena jamani? Viwili tu vya mwisho. Niache mtoto wa mwenzio, unataka kuniua? Kwani hujachoka? Yaani unataka viwe sita kwa staili hii? Kesho nitalala kwa Salimu, usije kuniua mtoto wa mwanamke mwenzako. Ila Niki da, katika wanaume ambao nimebarikiwa kuwa nao, basi ni Niki na Salimu. Ikiwa ni siku ya Jumapili, mimi na Niki na Salimu tulifunga safari ya kwenda kwa Baba Idi kwa ajili ya kumkutanisha Salimu na familia ya upande wa baba yake. Tulipofika kila mtu alishtuka, yani kutokana na jinsi ambavyo Salimu alikuwa amefanana na baba yake. Jamani, mjukuu wangu huyo, alizungumza Mama Idi na kumkumbatia Salimu. Nina, asante sana ise. Da, Mungu akubariki sana. Ingekuwa sio wewe nisingeitwa baba tena, alizungumza Enoki huku akiniangalia kwa macho ya kunitamani. Niki aliweza kuona hilo. Alichofanya ni kunishika vizuri kabisa kana kwamba nitaibiwa hivi. Basi Enoki na mama yake walifunguka kila kitu na wote wakaniomba msamaha. Baba Idi aliumia sana kujua kuwa mama yangu alifariki, lakini pasipo kuweza hata kumzika. Kwa wakati huo Idi tayari alikuwa na familia yake, Dino pia alikuwa na familia yake. Kwa upande wa Enoki, aliachana na mke wake baada ya yeye kupata ajali mbaya sana na kupata shida ya kutozalisha. Kwa mantiki hiyo, Salimu ndio anakuwa mtoto pekee wa Enoki, labda kama ataenda kuchukua watoto kwenye vituo vya ulezi. Maisha mapya yalianza huku nikiwa bize na maisha yangu. Kwa upande wa Salim aliweza kupata upendo wa pande zote mbili, yani kwa baba na kwa mama. Mimi na Niki tuliamua kufunga ndoa tu, kwani hakukuwa na sababu ya sisi kuendelea kudinyana pasi na kuhalilishana mahusiano yetu. Maisha yalikuwa matamu sana. Ukisikia baada ya ziki ni faraja, basi ndio hii sasa. Nilitamani mama yangu angekuwa hai ili aweze kula matunda yangu. Mungu alitujalia mimi na Niki tukapata katoto ketu kakike na tulimuita Joy. Siku hiyo tukiwa nyumbani hatuna ile wala lile, tuliweza kupokea ugeni wa Joan. Yaani Joan alirudi kimya kimya pasi na kutoa taarifa. Niliwamisi sana ise, alizungumza Joan baada ya kupata muda wa kuzungumza. Muda huo huo Joy wangu alikuwa akichekacheka kwenye mkono salama ya Idi.
Ila maisha yalibadilika sana. Mimi na Idi tumekuwa marafiki wazuri sana mpaka tukawa tunaitana BFF, yani best friend forever. Katika moja na mbili, Idi sindo akamlusha Joy juu huku anamchekea. Idi akajikuta akila micheo ya Joy pasi na kutarajia, maana alipitiliza moja kwa moja. Mambo ya virutubisho. Joani akaanza kumtania Idi na kumcheka. Nashukuru Mungu, baada ya mangaiko yote, misuko yote na manyanyaso, bado nimeweza kukutana na watu wema na wamebadilisha maisha yangu. Ndugu msikilizaji, na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Nina. Mtunzi akiwa ni Patishia Damasi, na hapa ni Simulizi Mix. Bye bye.